Nilidhani ripota nimeshawahi kuona kila kitu ambacho kipo katika hii dunia, ambayo inasemekana kwamba chochote kinapokuwa chini ya jua chote niliamini na kijua, lakini la hasha, bado sijawahi kuona vitu. Ninahitaji muda zaidi wa kujifunza. Siku ya leo kuna taarifa kuhusiana na mfanyabiashara nchini Kenya kule ameingia kwenye gumzo mno mara baada ya mwili wake kutembezwa mtaani huku ukiwa haupo kwenye jeneza. Maajabu haya. Wakati wa safari ya mwisho ya Patel, mfanyabiashara wa Mombasa nchini Kenya na mmiliki wa kampuni ya Mombasa Cement, mwili wake ulitembezwa mjini kwa msafara wa kifahari huku akiwa ameketishwa juu ya gari maalum kwa takriban saa 7, lakini cha zaidi akiwa ameketishwa kwenye kiti cha wazi. Mabaki yake yalipelekwa kwenye hekalu 5 za Wahindu mjini Mombasa nchini Kenya. Baadaye mwili wake wa Patel alikalishwa kwenye chumba huku viongozi kutoka maeneo mbalimbali walitoa heshima zao za mwisho kabla ya mwili huo haujachomwa na moto. Familia ya Patel ilipokea salamu za rambirambi kutoka kwa Rais William Ruto wa nchini Kenya na Yoweri Museveni wa nchini Uganda. Lakini maajabu ni kwamba Patel alizungushwa takriban masaa 7 akiwa ameketishwa juu ya kiti na gari lake likiwa linatembezwa mtaani. Maajabu haya, picha unazoziona ni Patel ambapo ni mfanyabiashara mkubwa kutokea kule nchini Kenya na alitembezwa takribani masaa 7. Hii imeshangaza dunia.